Tulipokutana Nairobi, tukawataka tume zetu za ushirikiano kukutana.
Mbali na kuondoa vikwazo, pia wamewaagiza mawaziri wa biashara wa nchi hizo mbili kuendelea kukutana kuangalia vikwazo vilivyobaki na namna ya kuviondosha. Rais Samia ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam katika mkutano wao na vyombo vya habari baada ya kusainiwa kwa mikataba ya mashirikiano kati ya Tanzania na Kenya katika maeneo mbalimbali ikiwemo afya.
Kama ni kubadilisha sera, kubadilisha sheria, twende huko, lakini tuondoshe biashara, tuondoshe vikwazo ili biashara iweze kukua. Kwa hiyo hilo tumelimalizia hapo, lakini pia tulikuwa tumesema tulipokutana Nairobi tukawataka tume zetu za ushirikiano kukutana, na mwezi wa 8 mwaka huu walikutana, na kuna mambo mengi ambayo wameyafanyia kazi na tumekubaliana, na ndio maana leo tumesaini mikataba hii hapa kutokana na mkutano waliokutana tume yetu ya ushirikiano.
Rais Samia amesema katika utatuzi wa vikwazo hivyo amemwomba Rais Uhuru Kenyatta watumie majina yao katika kutafuta suluhisho na vikwazo 64.
Wakati ule tulipokutana tulikuwa na vikwazo vingi vya biashara 64, lakini tukasema ebu kwa kutumia majina yetu, la kwake Uhuru, tukasema sasa ni uhuru wa kufanya biashara Kenya au Tanzania, na la kwangu Suluhu, tukasasa tutafute suluhu ya changamoto zinazotukabili ili tufungue na tuende. Mwenzangu alinikubalia, tukatumia majina, tumeondoa vikwazo 46 kati ya 64. Lakini faida yake ni kwamba kuna makuaji, ukuzi wa biashara. Tumetoka bilioni 885, sasa biashara yetu ni trilioni 1.1. Kwa hiyo kuna ukuaji mzuri wa biashara.
Kwa upande wake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amemhakikishia Rais Samia kuwa Kenya ipo tayari wakati wote kushirikiana na Tanzania kwa kuendeleza kukuza zaidi ushirikiano kati ya nchi hizo.
Kufungua mipaka ama kuogopa kufungua mipaka ama kuogopa kufunga nchi zetu sio kitu ambaye inasaidia uchumi ama sio kitu ambaye inasaidia kuondoa umaskini ule ambapo sisi kama viongozi tumeapa kuondoa. Lakini kama viongozi tukiendelea vile tumefanya na dadangu Rais Suluhu, mimi sina shaka ya kwamba faida itakuwa ya nchi zetu zote mbili.
Tayari Rais Uhuru Kenyatta amemaliza ziara yake nchini Tanzania na kurejea nchini Kenya. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.